Africans asilimia kubwa waliojitokeza pale jana nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa alikuwa anasema kuna watu wameingia hasara. TFF wanalionaje na bodi ya ligi wenyewe wanasemea mpaka watu ambao wameingia hasara juu ya mchezo ule.
Hamna mtu azopata hasara. Umeelewa? Hamna mtu azopata hasara. Simba wenyewe tumepata hasara kubwa. Wewe si mshabiki, umekata tiketi yako na umetoka mkoani kwako. Sio kama na wadharau walokata tiketi na kutoka mikoani, sikatai. Kila mtu kweli anaithamini pesa yake. Simba tumepata hasara vile vile. Timu yetu imekaa kempu. Timu yetu wanalipwa mshahara kwa sababu ya ile kazi. Timu yetu wamesajili wachezaji wenye thamani kubwa kwa sababu ya kucheza mechi. Mechi inapokufa na sisi tunapata hasara. Kuiweka timu kambini kwa siku si chini ya milioni 40 30 na. Sawa. Sasa leo mshabiki sawa, sikatai, ni pesa yako. Umetoka nyumbani kwenu, hamna mtu yote alotumia nauli kutoka alikotoka milioni 5, hakuna. Sawa. Kwa hiyo hasara tumepata na sisi Simba tumepata hasara vile vile, na ndio maana kilio chetu sisi tunachokililia wale waliosababisha hii vurugu, wenye chanzo kusababisha hii vurugu, kwa nini wachukuliwe hatua? Iko ndo na ndo kilio chetu. Na hao hao wameonekana tena jana Benjamin Mkapa kwenye lile geti. Wale waliozuia msafara wetu usiende, wale wauni wale. Na jana wamehamasishana tena, wamekaa tena getini.
Wameenda tena pale.
Lakini hamna hatua yote inayochukuliwa. Wale ndio wamwatia watu hasara. Kwa sababu kama getini kusingekuwa na wauni wa kuzuia geti, yasingetokea haya yote. Huo na ndio kweli. Tuzungumze kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Sie Waislamu na wengine ni Wakristo. Miezi hii watu wote tumefunga, tumuogope Allah. Sawa? Lazima tuzungumze ukweli. Waliosababisha ili watu wapate hasara kuna wahuni wachache, huo ndio ukweli. Lakini wale wahuni wanaonekana wana watu nyuma, ndio maana hawatajwi. Sijui mmenielewa. Wale wahuni wana watu nyuma, ndio maana hawatajwi. Sawa? Walioanzisha vurugu hii na chanzo cha mechi isichezwe, wale waliozuia msafara klabu ya Simba usiingie uwanjani, wale ndo wamewatia hasara timu zetu, wale wameitia hasara TFF, wale wametia hasara Azamu, wale wamewatia hasara mashabiki na wafanya biashara ambao watakufanya biashara ndani.
Ndio wale tu.
Mfanya biashara anachokiangalia yeye aende akauze watu wakikutanyika, lakini hajui kama watu wamekutanyika kwa sababu kuna watu wameandaa kitu ili yeye afanye biashara. Timu zetu zimepata hasara. Acha timu yangu ya Simba. Timu yangu ya Simba imepata hasara kubwa. Na yeye Simba anafikiriwa vipi katika hili? Simba kabla ile mechi walikuwa wameweka kempu. Kempu kwa siku thamani yake ni kubwa, gharama yake. Hamna mtu asolijua hili. Lakini watu wanachozungumzia tu, hatuchezi, sisi tunasubiri pointi 3. Waliosababisha ili mechi isichezwe ni nani? Wanajulikana na tunawajua hata kwa kuwaona.
Hata kwa sura mnawajua?
Wallahi na Ramadhani nawajua wote wale. Karibia nusu ya wale, kwa sababu tuko nao kila siku kwenye mipira, lakini mpaka leo wapo mitaani na kuna wengine tumewaona jana wana nini, wako nje, waziri yuko ndani anafanya kikao na viongozi wao, lakini na wao wenyewe wako nje bado wanazidi kutoa maneno na wanapigiana simu ambazo sio sahihi. Kwanza makutano ya kukutana watu bila ya vibali ni kosa kisheria ya nchi ya Tanzania. Wale wamekutana bila vibali na pale hamna mechi, hamna chochote. Je, kuna kiongozi wote wa serikali amelizungumzia lile? Tuna wasiwasi nyuma kuna vitu sio sahihi. Kuna wasiwasi na ndio maana wale wanapata kiburi.
Kuna watu
Sasa hiki kiburi kitakuja kutuponza.
na wenyewe wamesema kwa hili wako radhi washuke ligi daraja. Wako radhi hawachezi mechi.
Alishuka Juve ambayo ilikuwa na wachezaji wenye thamani kuliko wachezaji wao. Hamna mchezaji mwenye thamani zaidi ya wachezaji wa Juve wakati wanashushwa daraja Italy. Hakuna kwenye nyuma mwiko, hakuna hata mmoja mwenye thamani hata ya theluthi robo ambaye ana thamani ya wachezaji ambao walishushwa daraja na chama cha soka cha Italy Juventus Torino, wakati wakiwa na wachezaji bora wakina Lilian Thuram wametoka World Cup kucheza, wako Juventus wanaitetea Juve, wameshushwa daraja Juve wakiwa na wachezaji wenye thamani. Mchezaji gani mwenye thamani pale nyuma mwiko? Nitajie ambaye ana thamani ya Lilian Thuram wakati uko katika uwezo wake.
Thamani yao ni kubwa ya wachezaji.
Ya thamani gani wanayo? Ya wapi hiyo thamani?
Ila kiundani hapa ligi yetu ya ndani ya
Kindani. Sasa Juve kama alishushwa daraja, timu kubwa. Unapoitaja Juventus Torino ni timu kubwa katika dunia. Uongo katika vilabu. Taja vilabu, tumeona juzi hapa kuna taarifa zimetoka. Katika timu ambazo zinazozungumziwa duniani za Afrika hapa pamoja na zingine, nyuma mwiko hawapo. Simba tumo au uongo? Si thamani yetu ya wachezaji wetu sio ndogo. Kubwa au ndogo? Si kubwa.
Sawa eh?
Wote nyie kubwa.
Lakini watu usifananishe na wao bwana. Lakini watu hawaliangalii hilo. Leo wanachoangalia wanataka pointi 3 mezani, wao wamesema wachezi, mafulana wametengeneza, hatuchezi, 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 hatuchezi. Waangalie kosa walipokosea wapi. Makosa ya kuahirishwa mechi, kuwapa watu hasara, kuwafanya watu wasione starehe ambayo wameizoea ya mpira, kufanya mpaka leo mechi ya adabu isichezwe, kufanya mpaka leo serikali imeacha kujadili mambo ya msingi, wanajadili wao kwa sababu ya wahuni waliotumwa na wao
Kuharibu mchezo.
kuharibu mchezo. Kama wale wasingekaa getini, mechi ingechezwa. Tuzungumze ukweli, tusingeongea yote na tusingefikia huku na watu wasingepata hasara.
Tusingeongea yote haya.
Kwa nini watu ambao walienda kuzuia system yetu isiingie uwanjani kwa maneno ya kashfa na kejeli, kwa nini wale watu hawashughulikiwi? Si ndo swali letu hili.
Uchunguzi bado unaendelea.
Uchunguzi karibia mwezi, uchunguzi gani wakati watu wanajulikana? Na hao ndo jana wengine, kuna wengine baadhi tumewaona jana pale getini. Kwa hiyo ile kitu bado wanazidi kuiendeleza na wanazidi kufanya vitu vya ajabu. Mimi niwaambie tu, waache mambo ya kishamba basi. Waache mambo ya kishamba, hayana msingi. Watu kwenye mpira wanatia hela. Umeona? Mpira unachukua maisha ya watu. Kuna wachezaji wanacheza zile timu, kuna familia zao zinawategemea nyuma kwa kutegemea huu mpira. Sawa? Alafu unalikuta jitu lipo lipo tu linategemea kumwomba kiongozi hela, hilo ndo linakaa mlangoni. Hili jitu linategemea kumwomba kiongozi hela, linakaa mlangoni.
Inategemea
Wale wote unaona wale machawa wa viongozi waliozuia wote msafara wa Simba usiingie ndani.
wale waliokuwa mlangoni.
Machawa viongozi wanategemea riziki kupata kwa viongozi wao ili wakifanya uchawa. Sasa tusiishi maisha ya kichawa. Kama anafanya uchawa kiongozi ana nyumbani kwake, nenda kamoshee vyombo. Kiongozi ana ofisi yake, nenda kafutefuta kwenye meza yake ya ofisi, utapata pesa. Usiharibu tasnia ya watu wengi wanaoipenda. Tunazungumza kwa uchungu kwa sababu mpira tunaupenda. Leo hii kuna watu kweli wamepata hasara, lakini hata timu zetu vile vile, hasa Simba imepata hasara. Sawa? Leo tumepata hasara kubwa sisi, ile mechi kushindikana kuchezwa. Sawa? Sasa leo mtu asijiangalie yeye tu akawa anazungumzia kwamba mimi nahitaji pointi za mezani, nataka nini. Wasipotokomeza uhuni wa michezo kwenye mpira wetu, wasipotokomeza uhuni, hivi vitu vitajitokeza zaidi na zaidi. Na hii kwa kuthibitisha, tarehe 7 vimetokea na tarehe 27 vimetokea tena.
Huu ni ule ule.
Uhuni ule ule, staili ile ile, na watu ni wale wale. Sawa? Hivi serikali yetu ilioni hiki kitu? Kwa nini leo uitishe vitu ambavyo sio sahihi kwenye sehemu sio sawa? Uwanja wa Benjamin Mkapa kazi yake ni kuchezewa mpira na mambo mengine, kama kuna ukumbi kufanya sherehe. Wale watu waliovaa fulana za hatuchezi jana na wanakaa kwenye geti, waziri yuko ndani, mamlaka yake yale mamlaka ya kufanya vile wameyatoa wapi? Ndio maana sisi Simba tunasema nyuma ya wale watu kuna watu ambao wanajifanya ndo wao waliosema. Hata siku ile timu yetu inazuiliwa, wamesema wao wamepata simu kutoka juu. Sasa tunaomba hii juu ni nani? Kama wameshindwa waseme ili timu zingine zitoke, wabaki wao wacheze na watu waliotoka juu. Inawezekana labda timu zingine hazitakiwi, si ndio hivyo bana? Kwa sababu hata timu ndogo ndogo zinashindwa kusema, lakini zinafanywa uonevu mwingi, lakini hawasemi. Makomando hawa wanajifanyia mambo ya ajabu. Na voice, wallahi, mtu mmoja wa hiyo timu anamtisha mtu wa Tabora United kwamba anamjua mpaka nyumbani kwake, atamfuata familia yake, ataiteka naye atamfanyia kitu kibaya iwapo atamzuia hiyo timu iliyotuzuia sisi isishinde mechi ya Tabora, hata ikipata sare atamfanyia kitu kibaya. Na voice ipo.
Kodi hiyo mbona?
Na voice ipo nayo humu ndani. Labda ni wasikilize.
Hebu tusikizishe voice.
Lakini hawa watu wachukuliwe hatua, hii hali sio mzuri. Sisi hivi vitu hatuvipendi. Kwa nini umtishie mwenzio? Unapomwambia mwenzio utamteka au utamfanyia vitu sio sahihi, hilo sio kosa, hilo si kosa hilo.
Kosa kubwa sana.
Sasa make jana tuliongea, alafu ikawa ukaniambia nikutafute Iyasu.
Huko Tabora, huko Dar es Salaam.
Mimi yani jana nakwambia hivyo, yani mimi Tabora leo ninaingia leo jioni majira ya saa 10 ninaingia huko Tabora.
Nisikilize kitu kimoja.
Ndio.
Nataka nikwambie kitu kimoja, unapambana na mtu mbaya sana. Mimi kwenye kwanza kwenye Tabora sipo, lakini ukitaka kupambana kwenye vitu kama hivi lazima utapoteza maisha. Mimi mtu mbaya, lakini mtu mbaya na naweza kukwambia watu wengine.
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza.
Nisikilize, nisikilize.
Nisikilize kwanza.
Unaona, nisikilize,
Wewe nisikilize Dida, nisikilize kwanza.
nisikilize, nisikilize.
Nisikilize. Ulipokaa hapo kuanzia sasa hivi chunga mdomo wako.
Na mimi nisikilize.
Ulipokaa kuanzia sasa hivi chunga mdomo wako.
Wewe
Jua ambayo yani jua linawezekana lisizame alafu ukapotea ghafla.
nisikilize.
Nisikilize vizuri.
Nisikilize wewe una, yani nisikilize ninachokuambia. Nisikilize, kuwa na adabu na heshima na taazima. Yaani ongea kwa mipaka, ongea, una ubaya. Jivunie mganga, jivunie nani? Nisikilize vizuri wewe.
Hivi kwanza unamtangazia mtu vibaya. Kwenye Tabora mimi sipo wala siko chochote wala mimi sikuelewi. Sasa mimi nitachukulia hatua.
Chukua wewe, hata kama akiwa kiongozi wa nani.
Ni ushahidi kwa sababu
Nisikilize. Yaani hakuna ni ushahidi. Mimi ninakwambia Dida, mpango wako hebu acha kuifuatilia timu yetu na kutufanyia vitu vya ajabu.
sasa mimi nakuomba
Acha, mimi ninakwambia acha kutufuatilia sisi timu yetu. Usiseme na unaniomba. Acha kufuatilia timu yetu. Sisi tunafanywa vitu vya ajabu ajabu, watu tunahujumiwa, tunafanywa vitu vya ovyo. Yaani wewe Dida unavunja vunja wachezaji wetu, naenda kwa loga loga wachezaji wetu na wafanya vitu vya ajabu ajabu. Mbona Simba alipokuja hapo uliachia? Mbona mmeachia, mmeuzia mechi? Mmeanzia mechi. Sasa nyinyi hamupo kimpira, nyinyi mmeanzisha mechi hiyo timu kwa ajili ya kuungana na Simba kuisakama Yanga. Sasa sikiliza, si Dida tupo katika harakati hizo. Hatutaki jambo nalolifanya. Sina kuambia Dida, tukisuluhu mechi. Yaani usitupige mkwala kabisa. Tukisuluhu mechi wewe na sisi.
wewe mtu mdogo sana kwa sababu unapambana
Wewe yani wewe nyau, yani Dida wewe nyau. Mimi ulipo hapo hapa hata sasa hivi hata uwe na kiongozi gani nikitaka kukamata hapo hapo ulipo na kukamata. Hapo hapo ulipo hapo. Nikitaka kukamata hapo hapo na kukamata nyau mmoja wewe. Yaani koma kabisa, usiniambie. Yaani mimi kwanza usiniambie.
Umesikia hiyo?
Nimesikia hiyo. Kumbe mambo yanaendelea.
Kwa hiyo hawa ndio wa timu hiyo hiyo. Si umeelewa? Huyu ambaye anamtisha huyu mtu anamwambia si mganga si nini. Mimi sijui kama labda wenzetu labda wanacheza mpira kwa kutegemea wa uganga. Timu imeandaliwa, wanajisifia kiongozi wao amesajili vizuri, wanakaa kambi mzuri, wana wachezaji bora. Unaenda kumwogopa mganga kienyeji?
Hatari sana.
Eh? Kwa hiyo hawa ni watu wa ovyo, maisha yao yote ni ovyo. Sawa? Na hii mtu anatishiwa maisha yeye na familia yake. Tena huyu mtu ambaye wa hiyo timu ambayo wanafanya zile vurugu anasema kabisa hata uwe na kiongozi gani mkubwa mimi siogopi lolote. Kwa hiyo watu wanaonekana wana watu nyuma. Kwa nini Watanzania wengine wao hawana thamani katika hili? Tena huyu wa Tabora huyu anetishwa.
Tabora nasikia.
Na huyu ni Tabora tu, lakini kuna timu zingine unapoenda kumteka huyu mtu, kwa sababu inavyoonekana huyu bwana anamwambia tuna uwezo wa kufanya chochote katika familia yako. Inawezekana akatekwa huyu bwana anayetishwa au ikatekwa familia yake. Na huyu anazungumza hivi nadhani kataja na timu yake.
Yeah.
Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo hawa ndo hawa watu ambao wanafanya hivi vitu kila sehemu, sio kwenye timu yetu ya Simba tu. Sasa ndio maana tunasema wasiposhughulikiwa hawa, ili litakuwa tatizo, na hawa hawajaanza leo, ila Simba ameonyesha kama mfano.
Kwa Simba Sport Club.
Wameonyesha mfano kwa sababu hivi vitu vinajitokeza sio kwa mashabiki wao wa kawaida, hata viongozi wao wa serikali. Kiongozi wao wa serikali mmoja katuzuia juzi Mwanza na kila mtu shahidi, tusitoke ndani tumemaliza mazoezi. Uongo, timu yake ni hiyo hiyo na kila mtu anajua. Lakini mwisho wa siku jana naye vile vile waziri naye kaenda pale, wametetena mkutano. Mwisho wa siku huyu mwingine anasema, kuna voice nyingine ya yule mzee anasema bora hata tumwage damu. Tumeona nchi iko kimya.
Wametulia.
Haitolewi kauli yoyote ya kwamba hivyo vitu sio sahihi, hakukemewi, hakuzungumzi chochote, nchi iko kimya. Sasa je, vitu wanavyovizungumza na kuvisema hawa watu au watu wanavyovifanya ni vitu sahihi au ni vitu sawasawa katika maendeleo ya mpira wetu wa Tanzania?
Vitu ambavyo vinaulizisha sana maswali.
Vina uvunjishaji wa amani ya nchi yetu, ndio vitu ambavyo walivyofanyiwa wachezaji wetu. Wachezaji wetu kwenye basi siku ile kuna maneno mengi ya kashfa wachezaji wetu wamezungumziwa, basi letu limepigwa lile bodi nje, basi letu limefanyiwa vitu vya ajabu vingi, CEO wetu Zubeda kafanyiwa vitu vya ajabu na maneno ya kashfa na jeuri na hao watu, lakini mpaka leo kimya. Tunaenda kuzungumza tu nataka pointi 3, sisi hatuchezi, bora tushuke daraja kama utaratibu upo. Tuko tayari hata Simba nchi nzima tufungiwe, ili wale wanaojielewa wajielewe, ili wadhamini wetu wanaotudhamini hizi timu ligi yetu ikuwe kubwa waende kukaa pembeni, tubaki wenyewe na huu ulofa tuliokuwa nao, kwa sababu kuna watu wanataka kurudisha katika ulofa wa nyuma. Mwenye hela hawezi kukubali timu yake ili daraja la kwanza au la pili ya hela nyingi. Huo ndio ukweli. Waache huu upumbavu waliokuwa nao,
Unadumaza soka letu.
unadumaza soka letu. Huo ndio ukweli, kwa sababu mtu aliyokuwa na hela hawezi kudhamini timu yako ligi daraja ya kwanza kati ya hela yote. Huo ndio ukweli. Ligi daraja ya kwanza anaenda kukuona nani?
Watu watazami.
Watu hawaangalii chochote, uongo. Leo atakuona nani? Utajitangaza kimataifa kwenye ligi daraja ya kwanza. Kwa hiyo waangalie basi hawa watu wachache, na hawa watu wanatumwa na watu, ndio maana wana nguvu. Umemsikia huyu bwana Hata ukiwa na kiongozi yoyote, mimi siogopi tutakufanyia kitu kibaya. Ina maana watu wana watu nyuma. Leo nchi yetu imefikia katika hatua hii ya mtu na mtu kujifanya yeye na mtu ili mradi amfanyie mwenzie kibaya. Leo nchi yetu imefikia hatua hii. Hii hali sio hali mzuri, na ndio maana Mheshimiwa Murtaza Ali Mangungu kasema tumeenda kujadili mpira wa Tanzania. Maana ya mpira wa Tanzania ya kujadili, watu wameshindwa kumuelewa, ila mimi nimemuelewa vizuri sana. Pamoja na haya, tuache kutuma wahuni, tuache kufanya vitu ambavyo sio sawa katika michezo, tuache vitu vya ajabu, ndio maendeleo ya mpira. Lakini dabi itachezwa.
Okay, shukrani.
Nashukuru sana.